Ni Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 11 2021. Karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin na leo matangazo haya ni Idi Lugendo. Kama unatumia simu ya Android, basi pakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa. Lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Na kwa habari na matukio mbalimbali, basi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la TimesMajira, lakini kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Basi nianze na gazeti Mwananchi Tanzania na habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema Majaliwa aonya uhuni uwekezaji, Shibuda amshukia msajili kuwabana wapinzani, lakini mambo saba ya kumwokoa mtoto wa kike, machinga bado mfupa mgumu. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kubwa wanasema AFDB ya msifu Samia kuibeba sekta binafsi, lakini Uhuru miaka 60 inasema Kiswahili chaunganisha taifa, ukurasa wa 7. Majaliwa azindua mwongozo wa kufungua uchumi wa misitu, ukurasa wa 3. Naye Dr. Mwinyi ataka walimu wa madarasa wawezeshwe, ukurasa wa ndani kabisa katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe mwanga wa jamii, habari kuu anasema machinga wavamia kanisani, lakini Majaliwa ashtukia mchezo mchafu misitu, Samia awapoza machungu Stars. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Nipashe mwanga wa jamii. Mzalendo katika kurasa za mbele, CCM kukagua matumizi fedha za miradi kila kona nchini, lakini mbinu mpya kukabili uhaba wa maji Dar, na undani wa maisha eneo la Chongoleani Tanga. Hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Mzalendo. Lakini kuna habari nyingine hapa nimeiona inasema ziara ya Rais Samia Misri kuleta viwanda maelfu ajira. Hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Mzalendo. Na nimalize na gazeti Jamvi la Habari katika kurasa za mbele, na habari kuu anasema Rais Samia alikuwa mkutano wa uwekezaji, lakini akamatwa kwa kununua dhahabu nje ya masoko rasmi, ukurasa wa 4 na ukurasa wa ndani kabisa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. SGR JNHPP zatajwa kusaidia kukabili mabadiliko ya tabia ya nchi, ukurasa wa ndani katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Mtazamaji, hizo ni habari hizo katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele, na ukijipatia nakala hizi basi utaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Na nikukumbushe tena, pakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa. Lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Niendelee katika kurasa za michezo na burudani. Ninaanza na gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Mechi 5 tu mastaa Yanga waoga mihela. Simba wasema kwa Pablo kazi mnayo, lakini Moloko Mayele washtua, Nabi apiga mikwara. Habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Mwanaspoti. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Samia awatuliza Stars miaka 60 uhuru, asema sanaa ya ajiri mamilioni. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe mwanga wa jamii, Nabi azichambua mechi tata bara, Stars kulinda heshima leo. Basi jipatie nakala yako hii ya Nipashe mwanga wa jamii na utasoma habari zote hizo kwa undani zaidi. Gazeti Mzalendo, habari kubwa anasema Rais Samia aipa maagizo mazito Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini Stars yaahidi soka la TBS kwa Madagascar, na serikali yataka ushirikiano na wadau kukuza michezo. Hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Mzalendo. Nimalize na gazeti Jamvi la Habari, na habari kubwa inasema Rais Samia asema nendeni mkarudishe heshima ya Tanzania, lakini aipa moyo Taifa Stars mechi ya leo. Hii ni habari ambayo imebeba gazeti hili la Jamvi la Habari katika ukurasa huu wa nyuma. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ukijipatia nakala hizi basi utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Pakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa. Lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Mimi ni Jacqueline Martin na narusha matangazo haya ni Idi Lugendo, na nikutakie Jumapili tulivu.